Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Karibu tena mpenzi na mfuatiliaji wa klipu zangu katika channel ya Tiba Facts Online TV. Leo ni siku nyingine tena tumekutana katika darasa letu pendwa katika kufahamishana na kuelekezana baadhi ya faida zinazopatikana kupitia sura mbalimbali zilizomo katika kitabu kitukufu cha Qur'ani. Na inshallah leo tutaiangalia Suratu Zilzala. Suratu Zilzala. Hii ni sura ya 99 katika ule mpangilio wa sura ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, na ina aya 8. Na sura hii ilitelemka Madina. Kwa sura hii ina mambo mengi na miujiza mingi, lakini vile vile sura hii tutaiangalia faida zaidi kwenye upande wa tiba. Unawezaje ukaitumia sura hii ikakufanyia mambo yako mbalimbali, ikakutimizia au ikakuondoshea shida zako mbalimbali. Lakini kabla tujaenda kwenye somo na kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza yako kuitazama chaneli hii, basi nakusihi usubscribe katika hayo maandishi mekundu ili uwe mwanafamilia wa chaneli hii, na pindi itakapokuwa ninatoa somo jipya uwe wa kwanza kulipata kwa kubonyeza alama ya kengele ambayo utaruhusu taarifa kukufikia kila napokuwa nimepandisha somo jipya katika chaneli hii. Sasa hii sura Allah Subhanahu wa Ta'ala anaanza kwa kusema baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, idha dhulzilatil ardhu zilzalaha, anasema itakapotetemeshwa hiyo ardhi mtetemesho wake huo mkubwa ambao ni siku ya Kiyama. Wa akhrajatil ardhu athqalaha, na itakapotoa hiyo ardhi mizigo yake iliyoibeba. Kuna mizigo mingi katika ardhi, kuna wafu, kuna mimea, kuna wadudu, kuna wanyama na kadha wa kadha wa kadha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema wakala liinsanu malaha, binadamu siku hiyo atasema oh, ina nini leo hii ardhi? Kwa sababu yatakuwa ni matukio makubwa ya kutetemeshwa kwa ardhi. Ardhi itatoa vile ilivyovibeba. Sasa mwanadamu atasema leo hii ardhi ina nini jamani? Allah anasema yauma idhin tuhadithu akhbaraha, siku hiyo ardhi itatoa habari zake zote. Namna kama hivyo. Lakini Allah katika aya 5 nasema bi anna rabbaka au halaha, kwa kuwa siku hiyo Mola wake ameifunulia au ameiamrisha kufanya hivyo. Kwa sababu Allah atasema sasa, we ardhi, hebu tupe habari za wewe ulioyakusanya. Kuna watu wamefanya maasi katika mgongo wa ardhi, kuna watu wamefanya mambo kadha wa kadha wa kadha, kuna vitu vingi ardhi vibeba ambavyo ni vya siri na vya dhahiri. Basi Allah ataipoiamrisha ivitoe na ividhihirishe, ardhi itafanya kama ilivyo amrishwa. Ila atakayeshangaa ni mwanadamu, ndio atakapojiuliza leo ina nini ardhi, mbona kuna mambo kama haya? Katika aya 6 Mwenyezi Mungu anasema yaumaidhin yasuduru nasu ashtatau liulau amalahum, siku hiyo watu Watatoka katika makaburi yao vikundi vikundi ili waonyeshwe vile vitendo vyao walivyovifanya. Allah anasema. Na katika aya 7 Allah anasema famai yamal mithkara dharatin khaira yara, basi anayefanya wema hata ukawa mdogo wa kiasi cha uzito wa mdudu chungu, yani sisimizi, basi malipo yake atayaona. Huo wema utakaofanya wewe hata ukiwa mdogo mfano wa kiasi cha mdudu chungu, basi Allah ashauandika na atakuonesha. Na katika aya mwisho Allah anasema wamayamal mithkara dharatin sharai yara, na anayefanya uovu hata kwa kiasi cha uzito wa mdudu chungu ambaye ni sisimizi, naye pia atauona. Sasa hii sura imeeleza habari za kiyama na malipo ya yale tunayoyafanya. Kuanzia kwenye mgongo wa ardhi tunafanya vitendo vingi sisi vya kumkosea Mungu, lakini vile vile kuna mambo kadha wa kadha tunayoyafanya mazuri na mema, ila Allah ameahidi siku hiyo, siku ya kiyama, Allah atakuonesha. Sasa hii ni tafasiri ya sura tu Zalzalah. Lakini sura hii ina faida gani? Katika ulimwengu wa tiba, wanazuoni wamekaa wakafikiria na wakapanga, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha mambo haya. Sura hii ina faida nyingi. Hii sura ina uwezo wa kumwadhibu shetani wa kijini aliyo katika kiwiliwili cha mwanadamu. Pia ina uwezo wa kumheshimisha mtu na ikamfanya mtu akapendwa na jamii. Vile vile sura hii ina uwezo wa kufukuza majini wabaya migodini wanaoiba madini na kuzuia dhahabu. Lakini vile vile sura hii ina uwezo wa kumfanya kiongozi mjeuri akutii, kama vile unakwenda kwa kiongozi, hakimu, rais, waziri, mbunge, yoyote yule unayekwenda kukutana naye au polisi, anaweza kukutii kupitia sura hii. Lakini vile vile sura hii ina uwezo wa kumbaini mwizi aliyeiba katika labda eneo, labda ni ndani ya nyumba kaiba. Kila mmoja anasema mimi sikuiba, mimi sikuiba, basi sura hii inaweza ikambaini mwizi. Lakini vile vile sura hii ina uwezo wa kumhamisha mtu anayekufanyia ubaya katika eneo lako. Unaweza wewe ukawa unafanya biashara, sehemu ya biashara yako kuna watu wanakufanyia fitina, basi ukasema sasa nataka hawa watu wafanye wanaonifanyia mimi haya, wanatamani mimi labda niondoke, sasa wao ndo wataondoka wenyewe. Kupitia sura hii unaweza ukawaondosha. Lakini vile vile sura hii inaweza kumpa mtu kinga ya kumkinga asilogeke au yale majambo anayofanyiwa yasiwe yenye kumtia madhara kupitia sura tu Zalzalah. Na vile vile sura hii ina uwezo wa kumfanya mtu akawa na kinga, akilogeka halogeki, lakini pia aliyemloga yale aliyomfanyia kule yanamrudia yeye. Sasa twende pamoja, lakini nakusihi kama ndo mara ya kwanza yako kuitazama chaneli hii, basi usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwa ndugu na jamaa, na wenyewe wapate kujifundisha zaidi masomo haya. Ndugu zangu, Qur'ani kuisoma ni rahisi, kuitafasiri pia ni rahisi, lakini kuijua, kuitumia katika matumizi ya kukufanyia wewe upate faida au upate manufaa ndio kidogo kinakuwa mtihani. Sababu elimu hii ya kuitumia Qur'ani katika kukupa faida au kukuletea majambo yako kidogo, hii elimu wengi hawapendi kuifundisha katika madrasa zetu tunazokuwa tunajifunza. Lakini ni elimu ambazo zipo, zimefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, maswahaba wamefanya na wanazuoni mbalimbali waliotangulia wamepita katika njia hizo. Sasa twende pamoja tukaangalie faida mbalimbali zinazopatikana katika sura hii. Miongoni mwa faida hizo ni pamoja na kwamba ina uwezo kumwadhibu adhabu kali, yani kumwadhibu adhabu kali jini wa kishetani aliyo katika kiwiliwili cha mwanadamu. Sasa kuna wakati unakuta jini katumwa aje akutie madhara, na we pia ukapata madhara kulingana na ile sumu aliyokuwekea yule jini katika mwili wako. Ukaanza kugonjwa au kuugua maradhi yasiyotibika, ukienda hospitali wanakupima huonekani magonjwa, namna kama hivyo tu. Sasa wewe unataka umwadhibu yule jini, au labda unamfanyia mtu rukia. Rukia ni kisomo maalum cha kumsomea mtu dua, alafu wewe unataka labda yule mtu, yule jini aliyepanda mule au aliyekaa katika kichwa cha yule umwadhibu kupitia Qur'ani. Unaweza ukatumia Suratu Zalzalah. Unafanyeje? Kama utakuwa unamsomea mgonjwa rukia na huyo labda shetani akawa ni mbishi kutoka au anajifanya yeye ni jeuri, asikii, Hasikii athari ya Qur'ani yoyote, anaita dharau kwa sababu vitimbi vya majini ni vingi. Anaweza kuwa anasomewa mtu dua, jini akasema wewe huwezi ukanitoa, wameshanisomea wengi, mashehe wakubwa kuliko wewe. Kwanza hata Qur'ani yako hainiathiri chochote. Sasa wewe anaweza kukwambia hivyo, wewe usitishike naye. Anakukatia tu tamaa uachane na ile habari. Sasa wewe unatakiwa umsomee sura hii kwa kuirudia rudia mara kwa mara. Unamsomea, ukifika mwisho unarudia unarudia unarudia, utashangaa anapiga kelele sana. Sura hii ni moto kama inavyo tulivyoangalia katika tafasiri yake kwamba ni inaeleza habari za kiyama pindi siku hiyo kitakaposimama kiyama, ardhi itatetemeka na itaambiwa itoe habari za yale iliyoyakusanya. Kwa hiyo ni hali ya hatari sana. Kwa hiyo jini huyo atatetemeka, atapiga kelele na kuomba aachiwe aondoke. Hii ni faida ya kwanza katika Suratu Zalzalah. Lakini sura hii haishii hapo, ina uwezo wa kumfanya mtu akaheshimika au kupendwa na kukubalika katika jamii. Yaani wewe kama unadharaulika, unaonekana wewe si lolote si chochote katika jamii yako, namna kama hivyo, basi unaweza ukatumia sura hii ikawa ni yenye kukufanya ukaheshimika, ukapendwa katika mahusiano, katika jamii, katika shughuli na sehemu mbalimbali. Unafanyeje? Unatakiwa uiandike Suratu Zalzalah katika sufuria lililo safi kwa kutumia wino wa zafarani, au kama itashindwa kuenea katika sufuria, basi utaiandika katika karatasi. Katika karatasi kwa kutumia wino wa zafarani. Kisha utaweka hizo karatasi katika maji. Na maji unayotakiwa kutia ndani yake ni maji ya Zamzam au maji ya mvua, au kikosa uweke maji ya bahari. Kwa hiyo kama utakuwa umeandika kwenye sufuria, basi utatia ndani maji yake. Utatia maji ndani ya ile sufuria baada ya kuandika yale maandishi. Na kama utakuwa umeandika katika karatasi, basi ukimaliza kuziandika zile karatasi, sura imekamilika, basi unatakiwa uiloweke katika maji, yani uitie katika chombo, alafu tie maji ya Zamzam ya bahari au maji ya mvua. Na kisha ukishafanya hivyo, utakuwa unafanya kuyatazama maji hayo kwa siku mara tatu. Kwa hiyo utayatia kwenye chombo, alafu unakuwa ukifika mfano leo labda ni umeshaandika umeatia nani kwenye chombo, unakwenda kuyatazama yale maji, unaingiza uso wako yani mpaka unajiona, unaangalia, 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 alafu unatoka, unaenda kufanya mambo yako. Baadaye tena unafanya hivyo hivyo mpaka siku tatu. Kwa hiyo kwa siku unaenda kuyatazama yale maji mara tatu. Unatazama tu afu unaondoka. Unatazama ndani yake mpaka ule uso wako unauona ndani ya yale maji. Unafanya hivyo kwa siku mara tatu. Utafanya hivyo kwa muda wa siku tatu mfululizo. Kisha ile siku ya tatu ikishamalizika, umetazama siku ya kwanza, ile siku ya tatu umetazama mara ya kwanza, ya pili, ukifika ile ya tatu, basi maji hayo utatumia kunawia usoni. Unatia nia, ewe Mwenyezi Mungu, kwa baraka na utukufu wa sura hii na matukufu uliojalia katika sura hii, nahitaji mimi niheshimike, nipendwe na kukubalika labda katika jamii, katika mahusiano, katika kazi zangu. We nawa yale maji usoni, utanawa yale maji usoni kwa nia hiyo. Vile vile utanawa, utapakaa na kichwani, alafu utakuja kunawa mikononi, alafu utanawa na miguuni. Insha Allah utashangaa maajabu makubwa sana ya dua hii. Ni dua moja ya ajabu sana, sura ambayo tumeizoea kuitumia katika kusoma mara kwa mara, lakini faida mbalimbali zinazopatikana katika sura hii ni kama hivyo. Kwa hiyo hii unaweza ukajifanyia wewe mwenyewe hapo hapo nyumbani. Vile vile faida ya sura hii ni ina uwezo wa kufukuza majini wabaya migodini, yale majini yanayozuia na kuiba dhahabu. Unajua dhahabu zinamilikiwa na majini na dhahabu zipo chini. Sehemu ambapo panachimbwa madini aina yoyote, lazima katika yale maeneo waishi majini. Na ndio maana utakuta watu wanaofanikiwa katika upataji wa dhahabu au wa madini ni wale watu ambao wametoa makafala, wameenda wameua, wamefanya vya kwao katika waganga. Kwa nini wanafanikiwa wale? Kwa sababu wale wanatoa vile vitu kama zawadi ya kuwafaidisha au kuwanufaisha wale majini kama hongo. Wakishapokea ile zawadi wale majini, wanachokifanya wao sasa, wanawaridhia kuwapa mali. Ndio hapo unakuta mtu alitoa kafara then anapata mali. Lakini unashangaa ukienda kichwa kichwa na miguu yako, ukiwa mweupe mwili hauna chochote, unajikuta unakuwa unaambulia kupata tu ile pesa ya kula, lakini pesa ya kupata maendeleo labda unakuta watu wanapata milioni 200, milioni 400, wewe unakuwa unapata tu labda 500,000, 200,000, 300,000, yani ile pesa ya kula tu. Ehe, sasa wale majini wa eneo lile huwa wanaimiliki ile dhahabu. Kwa hata mnapochimba wakiona mmeikaribia kuifikia wanaiondosha. Hivyo tu yani. Mnachimba mkiikaribia wanaiondosha au wanaizuia. Kwa hiyo mnaweza mkawa mmeenda mmechimba sehemu yenye mali kweli, lakini ile dhahabu mkiifikia inakuwa imeshaondolewa na wale majini. Sasa kupitia sura hii bwana, kuna matukufu yake ya ajabu sana. Ikiwa wewe hutaki masuala ya kafara, hutaki masuala ya waganga, unataka ufanye kazi kwa ajili ya manufaa yako na umtegemee Mungu, basi kupitia sura hii unaweza ukawafukuza wale majini na wakawa ni wenye kutokuizuia ile dhahabu. Unafanyeje sasa? Hapo unachotakiwa, unatakiwa uiandike Suratu Zalzalah mara moja katika chombo kilicho kisafi kwa wino wa zafarani. Kisha mfano unaweza ukaandika kwenye sahani la ubati. Ehe, ukaiandika Iza Zulzilati mpaka mwisho. Ukishamaliza kuiandika hiyo sura, hiyo sahani, utaifukiza. Yani hiyo sura umeiandika kwenye hiyo sahani, sasa utachoma ubani maka, ubani kazbara na ubani javi. Hizi ubani aina tatu utazichoma. Ukishazichoma afu ile sahani au kama ni sufuria, basi utakuwa unaivukiza. Unafanyeje? Ule ubani umeshauchoma kwenye kitezo chako, unawaka, unatoa moshi ule, basi ile sufuria au ile sahani ndio unakuwa unaivukizia pale. Yani ule moshi unapiga kwenye yale maandishi uliokuwa umeandika pale. Kwa hiyo utafanya hivyo, kisha ukishaivukiza kwa muda wa kutosha, baada ya hapo kisha utaisomea Suratu Zalzalah hiyo hiyo, Suratu Zalzalah hiyo sahani. Utaisomea Suratu Zalzalah mara 21. Kisha utaweka maji katika chombo hicho ulichokiandikia. Ehe, au kwa mfano ukishaivukiza pale, ukimaliza unatia maji ndani yake. Ukishatia maji ndani yake, alafu unaisoma tu Suratu Zalzalah mara 21. Kwa hiyo utakuwa unaisoma mwanzo mpaka mwisho, mwanzo mpaka mwisho, mwanzo mpaka mwisho, mpaka kwa idadi ya mara 21. Ukishamaliza unapuliza ndani ya yale maji. Unapuliza ndani ya yale maji. Ukishapuliza ndani ya yale maji, basi utapuliza mara 7, alafu ukishamaliza kupuliza mara 7, basi yale maji sasa utakapokuwa unataka kwenda kuchimba madini, labda sehemu ambayo unataka unasema kwamba hapa ndo tutachimba sisi madini. Basi lile eneo lenye umelitaka wewe kulichimba utalizungushia, utalicholea duara. Baada ya kucholea duara, ndani ya lile duara unalosema wewe ndio utachimba lile eneo, utachukua yale maji utamwagia lile eneo. Hakika majini wote watakaokuwa eneo hilo watakimbia na hawatoweza kuingia katika hilo duara kuja kufanya chochote kile katika kuzizuia dhahabu au kuzificha au kuzihamisha, na watatetemeka. Na ardhi unaweza kukuta muda mwingine umemwagia maji hayo, ardhi inatetemeka. Sasa tahadhari, usije ukamwagia maji haya karibu na nyumba yako, unaweza ukashangaa ikatetemeka mpaka ikapasuka milale. Kumbuka hii ni sura inayotetemesha. Kwa hiyo usije ukashangaa ukamwagia karibu na nyumba yako, nyumba ikatetemeka na ikapasuka, ikawa umejitia hasara mwenyewe. Kwa utafanya hivyo, kisha ukishamaliza kufanya hivyo, basi mtachimba. Kwa mtakapochimba lile eneo kama lina mali kweli, lazima mtaikuta na mtaipata kwa kiwango kile kile ambacho Allah amekadiria. Kwa hii sura ina uwezo wa kufukuza majini migodini. Au hata kama mmeshaanzisha mgodi wenu lakini mna imani kwamba inawezekana pale kukaja michezo mbalimbali, chukueni yale yale maji, nendeni mkamwagie lile eneo lenye mmechimba na mwagie ndani ya mgodi. Mnamwagia ndani ya mgodi kabla kunyasia nyasia, na pale chini pale kwa juu mnamwagia lile eneo lote lenye linazunguka mgodi wenu. Ni sura moja ya hatari na ni sura ambayo inafanya kazi nzuri sana katika jambo hilo la kuwafukuza majini migodini. Kwa hii ni fursa Kwa wachimbaji wa madini hakuna haja ya kwenda kwa mganga sasa kwenda kutoa kafara wakwambia muue mama yako, muue mtoto wako, muue shangazi yako ili upate mali. Nenda kwa shehe, mwambie akusomee sura hii kama hauna uwezo, na kama unaweza ukasema kwamba mimi nahitaji nisomewe dua hii au nifanyiwe utaratibu huo, pia tunaweza tukakufanyia hata kama uko mbali sehemu yoyote, tunaweza kufanya hivyo. Ni utaratibu tu maalum, kuna namna ya kumsomea mtu aliyeko mbali, kwa namna ya kumsomea mtu aliyeko karibu. Kwa hiyo inshallah, kwa yule atakayesema anahitaji kufanyiwa dua hii, anaweza pia kuwasiliana na sisi tukamfanyia akiwa pahala popote pale duniani. Lakini kama ukiona mimi masuala ya mbali siwezi, pia unaweza ukamfuata mtu ukamwelekeza akakufanyia dua hii kwa utaratibu huu. Inshallah matokeo yatapatikana ni yale yale. Hiyo ni miongoni mwa faida za Suratu Zalzalah. Lakini vile vile faida nyingine ya Suratu Zalzalah, ina uwezo wa kumfanya kiongozi jeuri akutii. Mfano, unakwenda kwa rais, unakwenda kwa waziri mkuu, unakwenda kukutana na mtu mheshimiwa, au unakwenda mahakamani umeshtakiwa wewe, kuna kesi inaendeshwa dhidi yako. Sasa unataka yule kiongozi pamoja na ujeuri wake, pamoja na cheo chake, pamoja na ukubwa wake, awe ni afisa polisi, awe ni afisa jeshi, unataka akakutii. Unaweza ukafanya yafuatayo. Unachokifanya kama unataka kwenda kuonana na mtu kiongozi mjeuri yoyote yule, au una wasiwasi anaweza sikufanyie fair, labda ni mahakamani, hukumu inaweza ikatoka, lakini wewe ndio mwenye haki, lakini ikaelekezwa kwa mwenye hana haki, kwa sababu yetu labda kalipa au katoa hongo au katoa rushwa. Fanya yafuatayo. Utaiandika Suratu Zalzalah katika karatasi mara moja. Kisha ukishamaliza kuiandika Suratu Zalzalah mara moja katika hiyo hiyo karatasi, utaisomea hiyo hiyo karatasi Suratu Zalzalah mara 21. Na huku ukiwa unaivukiza ubani javi na miatusaila. Utakwenda dukani utamwambia nipatie ubani javi na miatusaila. Haya ni mavumba au ni maubani ubani haya. Kwa hiyo unachoma ule ubani alafu unakuwa unasoma iza dhuluzilatil ardhu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu malaha yawmaidhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha yawmaidhin yasuduru nnasu ashtatan liyulau a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Kwa hiyo utakuwa unasoma sura hii, kipindi unaisoma unakuwa unachukua karatasi, unakuwa unaivukiza katika ule moshi, yani ule moshi unaipiga ile karatasi, unaigeuza geuza, unaigeuza geuza, unaigeuza geuza mpaka kwa idadi ya mara 21. Ukishamaliza kuifukiza kwa idadi ya mara 21, basi ukimaliza ile karatasi ikunje vizuri, alafu uiweke mfukoni kwako. Alafu tia manuizi kwamba ya Rabbi, nakwenda kukutana na kiongozi au nakwenda mahakamani au nakwenda kukutana na mtu fulani, nataka akiniona aniheshimu na chochote nitakachomwambia anitekelezee. Allahu akbar. Utashangaa sana ndugu yangu maajabu aliyoyatia Mwenyezi Mungu katika kitabu chake kitukufu cha Qur'an. Utashangaa ukifika pale anaweza akakupisha hata kwenye kiti chake akasema kaa hapo bwana. Watu wanakuambia bwana mheshimiwa wewe anakuambia mwacha kae bwana. Yaani utukufu atakao kuona wewe ni mkubwa zaidi. Hata kama ni mahakamani kesi inaendeshwa, unataka wewe kesi ile wewe ndio ukashinde. Fanya hivyo, utashangaa anavyobadilisha maamuzi. Haki inageuka kwako na mambo yanakaa. Hata umeenda polisi, ndugu yako kashtakiwa, fika pale, nimekuja kujua hali ya ndugu yangu, nasikia kakamatwa, kuna shida gani hapa? Unajua bwana wewe ndio ndugu yake, bwana mtoeni bwana wewe ana kesi. Unaweza ukashangaa mambo makubwa sana Allah kayaweka ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Kwa hiyo hii ni baadhi ya faida za Suratu Zalzalah, sura ya 99 katika kitabu kitukufu cha Qur'ani yenye aya 8. Inshallah tutaishia kwa hapa, lakini tutakutana sehemu ya pili ya sura hii ambayo tutakutana na mambo mengi, namna ya kuweka kinga ya mwili, vile vile unawezaje kumbaini mwizi aliyeiba katika eneo lako, lakini vile vile unaweza kumhamisha Mtu au watu wanakufanyia ubaya nyumbani kwako au sehemu ya biashara au kazini. Kuna watu wanafanyia na fitina, wanakufanyia fitina ili uondoke. Sasa ukitaka waondoke wao, basi unaweza ukawafanyia hichi kitu na watu wakaondoka wao. Lakini nakusihi, kama ndo mara yako ya kwanza kuitazama chaneli hii, basi usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza pindi nitakapopandisha somo jingine jipya katika chaneli hii, basi unakuwa wa kwanza kulipata kwa kubonyeza hiyo alama ya kengele. Basi utapatiwa notification maalum ambayo itakupa taarifa kwamba Tiba Facts Online TV kapandisha video mpya, kwa utakwenda unaifuatilia, unajifunza kila siku. Lakini vile vile masomo kama haya, dua zote hizi tunazoelekezana zipo katika vitabu maalum. Sasa hivyo vitabu vinapatikana. Kwa mfano, kuna kitabu changu kimoja kinaitwa Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Kitabu hichi kipo kinapatikana kwa njia ya soft copy, yani naweza nikakutumia ukiwa nchi yoyote. Na kitabu hichi naweza nikakutumia kwa njia ya WhatsApp au email yako. Kwa hiyo hichi kitabu kinauzwa shilingi 12,000 ya Kitanzania. Kwa hiyo kama unakihitaji unaweza kuwasiliana na mimi kupitia namba hizo zinazoonekana katika skrini yako. Kisha baada ya kufanya malipo nitakutumia kitabu hicho ndani ya dakika 30 tu unakipata kitabu chako katika simu yako. Lakini vile vile kuna wale wanaosema nahitaji kujifundisha elimu hii zaidi kwa undani zaidi. Sababu kuna mwingine anaweza akanunua kitabu lakini bado akawa hana uelewa zaidi. Sasa mimi nina magrupu mbalimbali WhatsApp. Na hayo magrupu yanafundisha elimu ya dua na tiba kupitia Qur'ani, lakini elimu ya mitishamba na matunda kupitia tiba maalum. Kwa hiyo unaweza ukajiunga katika grupu hizo then ukapatiwa masomo yako, lakini huko ni kulipia. Kwa hiyo utakuwa unalipia kwa mwezi then unaendelea kupata masomo yako, na masomo ni kila siku. Kwa hiyo kama unatamani kuwa tabibu, unatamani kuja kuwa mjuzi katika kuitumia Qur'ani katika nyanja mbalimbali za dua na mambo mbalimbali, basi unaweza ukajiunga katika grupu hizo kwa kuwasiliana na mimi katika namba hizo hizo. Unaniambia, shekhe, nahitaji kujiunga katika grupu zile za WhatsApp za kulipia. Basi mimi nitakupa ujumbe maalum utakao kufafanulia yapo magrupu mangapi na nafundisha tiba gani. Kwa hiyo utachagua wewe lile grupu unalolipenda wewe katika kujifunza elimu hiyo. Kisha ukishaniambia nahitaji grupu fulani, basi mimi nitakuunganisha katika hilo grupu, na ili grupu hamuingiliani watu, sio kwamba ni grupu la public, yani ni grupu limekusanya watu, lakini watu wale wanapata darasa zao kila mmoja kwenye WhatsApp yake. Kwa kila siku unakuwa unatumiwa darasa zako kwenye WhatsApp yako na audio mbalimbali za kukufafanulia darasa hilo la siku hiyo. Na kama unakuwa hujaelewa, basi unaniachia ujumbe katika WhatsApp yako hapo hapo, mimi pia nakufuatilia kwa ukaribu zaidi. Lakini vile vile kuna wale wanasema nahitaji shekhe unifanyie dua, labda kuna dua zile za kuondosha majini, dua za kufungua vifungo mbalimbali, dua za kuondosha matatizo, namna kama hivyo. Unaweza ukawasiliana na mimi na dua yetu tukakufanyia ukiwa mahala popote, nchi yoyote ile, inawezekana hilo jambo kwa Mungu ni jepesi mno. Lakini kuna wale wanahitaji madawa mbalimbali. Sasa kuna wale wanakuwa kwenye upande wa mitishamba amevutiwa labda na dawa fulani, au kasoma sehemu ya posti zangu kwamba dawa fulani au mti fulani unatibu hivi unatibu hivi, lakini mti ule sehemu anayoishi haupo, basi anaweza pia akawasiliana na mimi na dawa hizo tukamtumia akiwa mkoa wowote ule nchi ya Tanzania, ila nje ya nchi hatutumi dawa. Lakini vile vile kuna wale wanahitaji elimu ya mitishamba wapate vitabu vyao, napo pia vitabu vyao vipo, unawasiliana na mimi kwa njia ya namba hizo hizo. Unasema shehe, mimi nahitaji kitabu lakini kio kitabu cha elimu ya mitishamba na matunda, basi pia nami nitakufuatilia, then nitakwambia kuna vitabu kadhaa, utachagua kitabu unachokitaka na nitakupa tofauti au baina ya kitabu hichi na kitabu hichi kuna tofauti gani katika bei na katika maudhui yaliyomo ndani, then wewe utakwenda kupata kitabu unachokihitaji ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo inshallah tukutane sehemu ya pili. Hii ni sehemu ya kwanza ya faida za Suratu Zalzalah, lakini tutakwenda kukutana sehemu ya pili baada ya video hii. Inshallah, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.